Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli hii bora, na pembeni yangu ikiwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Bila shaka unajua kuna mambo makubwa na mazuri yanakufikia hapo ulipo. Ili kuyapata hayo ni kuwa familia ya chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Lakini kama ilivyo kawaida na ada, lazima tupeleke salamu kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tujue leo anatuletea jambo gani na lenye manufaa kiasi gani, na biidhnillah insha Allah kheri zitapatikana biidhnillah. Na wakati huu ni wakati wa kupeleka salamu kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Saidina, vipi hali?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Tayib.
Naam, ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tayari tumekushapeleka salamu na naye afya yake iko vizuri kabisa na yuko tayari kwa ajili ya kutujuza leo kitu gani kinakwenda kutokea. Na kama ilivyo kawaida, leo tunaendelea katika viambata vinavyotengeneza dawa ya mkono wa Idi. Na ikiwa tayari tumekwishaona moja katika viambata muhimu na ghali sana kunako kuandaa mkono wa Idi, tumeona mmoja katika kiambata cha asal. Asal tumeangalia ipo ndani ya mkono wa Idi. Halikadhalika tukaangalia tunda la epo na lenyewe pia ni mjumuiko wa ndani ya mchanganyiko wa dawa hii ya mkono wa Idi. Halikadhalika tukaona saum kwa maana ya kitunguu saum, namna kinavyofanya kazi katika mwili na afya ya mwanadamu. Sasa leo tunataka twende tukamuulize Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan atueleze, je, leo tunakwenda kuangalia kiambata gani na kiambata hicho ndani ya mkono wa Idi kitakuwa na faida za kiasi gani? Na biidhnillah Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani atatueleza leo aina gani ya kiambata cha nne ili tujue tunakwenda kunufaika vipi.
Tayib.
Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tumeona viambata kadhaa ambavyo vimetangulia vipo ndani ya mjumuiko wa kuiandaa hii mkono wa Idi.
Tayib. Sahih. Sahih.
Na je, leo tunakwenda kuangalia kiambata gani na kitakuwa kina faida gani na hali kadhalika watu tarajie nini kupitia kiambata hicho?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hakika kabisa katika dawa hii inayoitwa mkono wa Idi ni katika dawa ambayo imeandaliwa kutokana na mjumuiko wa vitu 19, na kama jinsi ambavyo tulivyoona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, viambata vya aina tatu tumeshavieleza, na leo tutakwenda kutazama kiambata cha aina ya nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Nne. Naam.
Na ni kwa nini tunamshawishi ndugu mfuatiliaji aweze kutumia mkono wa Idi ambao bila shaka tunaamini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumfanya mwanamume pamoja na mwanamke kuwa imara na wenye ladha, wenye utendaji bora katika tendo la ndoa, lakini yapo maradhi mengi sana nyemelezi na hatari nyingi zinakwenda kuwaepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ukimsoma mwanachuoni huyu Dr.
Naam.
Ali Ridha Abdu Tawwab Bwana mkubwa huyu yeye ni zamilu abhathi al-akademia at-tibiyati al-Birtania fi London.
Naam.
Bwana mkubwa huyu katika kitabu chake hiki ni kitabu kidogo sana, lakini kina majuzuu takriban yasiyopungua 19, Silsilatul Ilaji al-Ghidhai, na hii ni juzuu ya 6.
Naam.
Al-Ilaju al-Ghidhai li amradi al-anemia wa su'i at-taghdhiya wan nahafa. Ukienda katika kurasa za mwisho kabisa ameeleza kitu kinachoitwa al-luz.
Naam.
Al-luz ambayo ni moja katika viambata vilivyoingia katika utengenezaji wa aina ya dawa hii inayoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu Ali Ridha anasema nini katika yale ambayo tunayokwenda kukuelekeza sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bwana mkubwa huyu Ali Ridha yeye anaeleza katika sala au katika kitu kinachoitwa al-luz.
Naam.
Anasema yutabaru luz, imefahamika hiyo luz ni nini? Min afdali ghidhai liljins, ni miongoni mwa chakula bora sana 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 ambacho kinaweza kuleta hamasa katika sala zima la tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikawa luz ina nafasi nzuri ya kuleta hamasa katika tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Dr. Ali Ridha anasema katika hali ifuatayo, anasema yahtawi ala aladidi min alamlahi almadiniyati alhamma lisihati aljinsiya.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema hii luz kwa namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameijalia imehifadhi kiwango cha aina za chumvi za aina mbalimbali, yani maadini chumvi ya aina mbalimbali, maadini ambayo ni muhimu sana kwa kutengeneza afya ya kuliendea vema tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Na hapa tutataja maadini au aina chache tu za chumvi iliyomo ndani ya alozi ambayo imekwenda kuambatana na vitu vingine vikatengeneza kinachoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kono. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa miongoni mwa aina ya chumvi ambayo inapatikana ndani ya luz, chumvi ya kwanza inaitwa zinc.
Naam.
Yani ni aina ya maadini yanaitwa zinki, kwa maana ni aina ya maadini chumvi ambayo yanapatikana katika loz, ambayo ni mmoja katika mijumuiko iliyotengeneza kinachoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, ndani yake kadhalika kuna aina ya maadini chumvi yanaitwa selenium, ambayo hii pia ipo katika kitu kinachoitwa lozi, ambayo ni moja katika mjumuiko wa vitu vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kama hilo halitoshi, walfita minha, lakini kadhalika na vitamin E biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo inapatikana katika kitu kinachoitwa alozi, lozi ambayo ipo katika mjumuiko wa vilivyotengeneza mkono wa Idi. Kwa hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tazama neema, tazama faraja, tazama mazuri, tazama kheri na utamu wa hali ya aina yake na nusura dhidi ya maradhi nyemelezi ya aina kadha kwako wewe utakayechukua juhudi za maksudi kabisa kuutumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nini utendaji wake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala?
Na utukufu wake Allah subhanahu. Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa ni rasharasha tu za kuieleza Loz kwa namna ambavyo inaweza kushughulika na kuiandaa afya ya mwanamume pamoja na mwanamke, hasa kuliendea tendo la ndoa. Maana yake jitahidi kuwa tayari kwenda kuona vipi unaweza kurejesha hamasa na ladha Katika tendo la ndoa biidhnillah. Na mwalimu, tumeona madini hayo ambayo yanakwenda kutuimarisha. Je, tunaweza kunufaikaje?
Sahihi kabisa. Al-Akh Sheikh Hussein Ibn Diwan, kwa mujibu wa Dr.
Naam.
Ali Ar-Ridha, bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni zamilu abhathi al-akademia at-tibiyati al-Birtaniyat fi London.
Naam. Naam.
Bwana mkubwa huyu ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Ilaju al-Ghidhaiyu li Amradi al-Anemia wa Suu at-Taghdhiyati wan-Nahafa.
Naam.
Bwana mkubwa huyu ameeleza, anasema hii loz ambayo ni moja miongoni mwa mijumuiko iliyotengeneza mkono wa Idi, yusaidu loz ala tadafuqi dami fi ludwi tanasuliyi lmudhakarin. Bila shaka anasema hii loz ambayo ni moja katika mjumuiko wa vitu vilivyotengeneza mkono wa Idi ina msaada mkubwa sana wa kutengeneza mifumo ya damu iwe vizuri na iende vizuri katika sehemu ya vizazi, ya viungo vya uzazi, hasa kwa mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimma yuaddi ila taqwiyati lintisab, jambo ambalo kama damu itakwenda vizuri tena kwa utaratibu uliokuwa bora katika sehemu ya kiungo cha mwanamume kinachoshughulika na tendo la ndoa, hii itapelekea mwanamume kuwa na nguvu na kuwa imara na mkakamavu katika tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa Naam. Naam. Naam.
Na ndio maana tunakushauri sana, ewe ndugu yangu, tumia sana mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake una kitu kinachoitwa aloz, lozi ambayo lau kama ukitumia itatengeneza mifumo ya damu inayopelekwa katika sehemu za kiume kuwa vizuri, na hivyo kufanya kusimama imara na kuwa mkakamavu na mwenye nguvu inayotosha kuliendea vema tendo la ndoa bila kuchoka, kuliendea vema tendo la ndoa bila kubabaisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika tunasema mimma yuaddi fawaidu luzi lilintisab, kwa kuwa tayari kwamba luzi hii lau kama ikitumika vizuri damu itakwenda kwa utaratibu uliokuwa bora katika maeneo ya kiume.
Naam.
Basi kwa hali ya namna hii humfanya mwanamume kusimama imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Manake mguu wa kushoto wa sehemu ya mwanamume na mguu wa kulia katika sehemu ya mwanamume itakuwa imara na itasimama vema, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Billah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Mpango mzima.
Kwa hali ya namna hii tunasema kwa mujibu wa doktor huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ali Ridha.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema al-luz yahtawi ala nasabin aliyatin min alfosfor, pamoja na kwamba tumeona loz ina maadini chumvi ikiwemo zinki, lakini kadhalika tukaona selenium na tukaona ina vitamin E, lakini kadhalika loz kwa mujibu wa wataalamu wanasema katika lozi hii imehifadhi kiwango cha kutosha kabisa cha maadini ya phosphorus.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini iwe katika hali ya namna hiyo? Wabitali kama hilo halitoshi, kwa uwepo wa loz ambayo ni mmoja miongoni mwa mijumuiko inayopatikana katika mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yusahimu fi raf'i raghbati aljinsiya, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya madini ya phosphorus, basi hutengeneza hamasa na hari na kumfanya mtu kutamani na kuweza kuliendea vema tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakuambia ewe ndugu yangu, usichelewe chelewe, mkono wa Idi hukurejesha kuwa imara na kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kama hilo alitosha al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, tunasema yusahimu luz fi tajdidi al-khalaya wal a'dha'i tanasuliya, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya maadini yanaitwa phosphorus, basi kadhalika ina nafasi iliyokuwa nzuri kabisa ya kuzifanya chembe chembe Na nguvu, lakini kadhalika wal a'dha'i tanasulia, na viungo vya uzazi zikiwemo zile tishu zinazotanuka na kusinyaa, zikawa imara, zikawa vizuri kabisa, zikawa na uwezo wa kuweza kutanuka vema, na hivyo kuwa na maumbile yanayotosha kwa mke na kuleta hari na hamasa na nishwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Huu ndio mkono wa Idi al-Akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Mkono wa Idi.
Tayib.
Bwana, mkono wa Idi huu una habari zito kama namna ninavyosema. Wewe ukitaka kuweza kujitosheleza, kumtosheleza mkeo nyumbani, bwana, mkono wa Idi.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa Dr. Ali Ridha, yeye anasema yazidu luz min at-taqati al-kulliya, pia vile vile luz ambayo pia ni mjumuiko wa vile vinavyopatikana ndani ya mkono wa Idi ina nafasi bora ya kutengeneza nishati pamoja na msisimko katika sehemu ya figo za huyu mwanadamu.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na kuitumia hii kwa ajili ya kuweka imara katika tendo la ndoa, kukufanya kuhisi tendo la ndoa, kupata raha ya hali ya aina yake katika tendo la ndoa, pia ina nafasi nzuri ya kulinda na kuinusuru figo yako isipatwe na madhara katika hali ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Wabitali kama hilo halitoshi, yusaimu fi rafi alqudrati aljinsiya, basi ina uwezo wa kutengeneza uwezo wa kuenda mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka mara 12 katika tendo la ndoa kwa mwanamume akiwa bado ana hari, bado ana hamasa, ana uchangamfu wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani yake kuna loz, na kwa kuwa loz ina fosfor, na kwa kuwa fosfor inaamsha hari na hamasa. Tumia mkono wa Idi. Haya, bila shaka utakwenda kuona faraja, furaha, amani, ladha, utamu na furaha iliyoje kwa wewe kupata mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kama hilo halitoshi, kwa mujibu wa Doktor bwana mkubwa Ali Ridha, kwa namna jinsi ambavyo alivyotueleza katika laws ambayo ni moja katika mjumuiko wa vinavyopatikana katika mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bwana mkubwa huyo anasema al-laws yuqallilu min albakteriyati almusabbibati lilrawaihi alkariha allati yuz'iju ar-rijala wan-nisaa athnaa al-alaqati al-jinsiyati wal-jimai. Bwana mkubwa huyu anasema kama jinsi ambavyo imefahamika loz kwa kuwa ina madini ya fosfor, basi kadhalika ina uwezo mzuri wa kupunguza au kuua kabisa bakteria ambao wanaoweza kusababisha kuwa na harufu mbaya tena yenye kukera na yenye kuudhi kwa mwanamume au kwa mwanamke, hasa wanapokuwa katika mahusiano na kuandaana au kuingia kabisa katika tendo lenyewe la ndoa katika hali ya aina kadha. Wapo baadhi ya kina dada anapokuwa katika maandalizi ya tendo la ndoa, basi pale mahala kuwa na harufu mbaya kiasi ambacho mwanamume anashindwa kuliendea lile tendo. Sio mwanamke tu, hata baadhi ya wanamume wako hivyo. Basi lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi badala ya kuwa na harufu mbaya, basi utakuwa ni mtu mwenye amsha na hari na harufu nzuri na inayopendeza na kuvutia mtu kuelekea na kuingia vema katika tendo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Ali Ridha ameeleza katika hali ya namna hiyo.
Allahu Akbar.
Al-Akh Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa tayari ni unaendelea kupata ufafanuzi wa kuangalia Al-Lawz na faida zake, wewe mwanamume na mwanamke ambaye tayari umekwisha jiona miongoni mwa dalili mambo hayaendi katika mustawa na hali kwa bora, basi tunakwambia bwana mkombozi amekufikia, ni mkono wa Idi. Na bahati nzuri tu mkono wa Idi unakwenda popote duniani, midhali tu huduma DHL iwepo. Na tunaendelea katika uchambuzi wa Lawz na faida zake. Tuangalie mimi na wewe tunaweza vipi kujinusuru na maradhi nyemelezi mbalimbali na kujiimarisha kunako tendo zima la ndoa.
Al-Akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Bwana mkubwa huyu Dr. Ali Ridha Abdul Tawab, bwana mkubwa huyu akieleza lozi na faida zake, anasema miongoni mwa faida za msingi, anasema alluzu yu'tabar jafafu lmahbali min akthar mashakil al-ittisal al-jinsi binisbati lirrijali wan-nisaa.
Naam. Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema hii lozi imefahamika na kutambulika ni kitu bora sana Kwa wale watu ambao wana tatizo la kuwa na ukavu uliopita kiasi katika sehemu za siri, hasa katika wakati wa kuliendea tendo la ndoa, ili mwanamama au mwanadada apate raha ya tendo la ndoa, lazima katika sehemu za kike kuwe na asili ya majimaji.
Allahu Akbar.
Majimaji hayo ambayo yanakuwa na anbubo, yani kama kuna kisima kinachotengeneza mfumo yale majimaji yenye vitu anaita luabun. Luabu maana yake ni ule utelezi, ili anapoliendea tendo lile mume ahisi raha na mke aone raha. Lau kama sehemu hiyo itakuwa ni kavu sana, maana yake itatengeneza michubuko katika kitu kinachoitwa ihtikaku judrani lmahbali, pale ambapo kunapokuwa na msuguano katika kuta za sehemu za kike, itapelekea michubuko kwa mwanamke, lakini kadhalika na kwa mwanamume katika hali ya namna hii, jambo ambalo litakalopelekea raha ya tendo kwa mke na mume itakosekana katika mazingira kama haya. Sasa luz, kwa mujibu wa doktor huyu Ali Ridha, yanasema aluz yusahimu fi taqlili jafafi lmahbali, miongoni mwa jambo la msingi sana, luz ina nafasi bora ya kupunguza na kuondosha kabisa tatizo la ukavu uliopita kiasi katika maeneo ya kike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakwambia kuitumia mkono wa Idi ambao ndani yake una kiambata kinachoitwa luz ni mujarabu kwa ajili yako, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, ndugu zangu, hii haya ni machache katika mengi al-akh Sheikh Hussein.
Naam.
Kwa mfano kuna vitamin E tulitaka tuione kwa maana utendaji wake kwa kuwa ipo ndani ya luz, lakini kuna zinki tutaka tuione utendaji wake kwa kuwa ipo ndani ya luz. Kuna selenium ambayo ipo ndani ya luz na ambayo tutaka tuone utendaji wake, lakini wakati hautoshi.
Naam. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumekudondolea kidogo tu ili uweze kuona umuhimu wa wewe hapo ulipo kuipata mkono wa Idi ambao utakufanya wewe ambaye umekata tamaa katika tendo la ndoa.
Naam.
Unalifanya tendo la ndoa, we mwanadada unafanya tendo la ndoa na mumeo kama kutekeleza wajibu tu, lakini hauna raha, haufurahii, huoni raha, bali ni kero tu, unapata maumivu, wakati mwingine unajionea zako shida tu na tabu.
Naam.
Basi huyu ndio mkombozi atakayekufanya wewe uwe na jauhar, uwe ni mtu ghali, uwe ni mtu thamani, uwe ni mtu ambaye bila shaka mumeo anajivunia kuwa nawe kwa kuwa anafurahia, anaona raha, na wewe kadhalika utajivunia kuwa naye kwa sababu unaona raha, unaona faraja, na mwili unaripoti hisia na ladha ya hali ya aina yake. Ndio mwanamke aliokuwa bora. Maneno ya Ibn Qudama, namalizia Sheikh Hussein kwa maneno ya Ibn Qudama.
Naam.
Maneno ya Ibn Qudama anasema, farrajulu jahilun tarahu yuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal, kadhalika almar'atu aljahila taraha tuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema siku zote mwanamume aliyemjinga ni yule ambaye utakayemwona katika tendo la ndoa uwezo wa kuliendea hana, alafu anajifanya eti karidhika, eti ndo nitafanyaje, basi ndo hali yangu. Lakini akasema na mwanamke mjinga ni yule ambaye anakuwa na mume wake, lakini kinachoshangaza hasikii raha, hasikii utamu, hasikii faraja, yeye anajionea kero, anajionea shida, alafu anajifanya eti karidhika na hali hiyo. Kwa mujibu wa Ibn Qudama anasema huyu ni mwanamke mjinga. Tafuta ladha bwana, kwa sababu ladha ikipatikana na mwili unakaa sawa, akili inatulia na mambo yanakwenda vizuri, na maradhi mengi utayaepuka, kwa sababu kama ukiwa upati ladha mambo hayaendi vizuri. Maradhi ya moyo, maradhi ya kiuno, maradhi ya mgongo, lakini kadhalika maradhi ambayo yanaweza kusababisha wewe kutofanikiwa kupata mtoto yako jirani sana katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Allah tunusuru. Tafuta mkono wa Idi, kwako ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, bwana usikubali kuwa mjinga. Unakuwaje bwana mwanamume mjinga? Hali kadhalika unakuwaje mwanamke mjinga? Ladha imekufikia bwana, nini? Tumia mkono wa Idi. Mkono wa Idi huu ndio mpango mzima, na ikiwa bado unalia ni rasha rasha tu za kuangalia Al-Luz kutokana na faida zake na vipi inaweza kutusaidia.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nikwambie kwamba mkono wa Idi ndiyo mpango mzima unakwenda kuleta ladha, furaha, hamasa, hali kadhalika na faraja katika familia biidhnillah. Kubwa zaidi ni wewe kufanya jitihada za maksudi kupata mkono wa Idi, na bahati nzuri mkono wa Idi unapatikana Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma. Hali kadhalika pia mkono wa Idi unapatikana duniani kote, midhali tu huduma ya DHL iwe inafika.
Tayib.
Ikiwa inafika, basi mkono wa Idi, furaha, ladha, hali kadhalika hamasa inakufikia hapo hapo ulipo, wala wewe maumivu, karaha, kero zinakwenda kuondoka. Ili ziondoke na ziondokaje? Upate mkono wa Idi biidhnillah, kheri zitapatikana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.